Naam, karibu sana mtazamaji wa Akida Online TV, ikiwa leo niko na mwinjilisti Simon Christopher, tukiwa tunataka tuzungumzie mada ama tuzungumzie tukio ambalo limetokea siku ya juzi, lile la mbwa wa msanii maarufu nchini Tanzania Wema Sepetu almaarufu kama Manunu ambaye amefariki dunia. Lakini wakati huo tumeona wasanii wakubwa ambao ndio kioo cha jamii wa Tanzania, wengi wanawaangalia baadhi ya vitu wanavyovifanya, lakini pia kuna wengine ni role models wao ambao wanapenda kuwafuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Ile tukio lilitokea la mbwa kufariki. Wakati tukio linatokea la mbwa kufariki, kuna tukio lingine lilitokea la kijana mwanafunzi wa chuo cha IFM ambaye alikutwa kwenye mto Msimbazi amekatwa shingo yule kijana. Ni tukio ambalo lilitrendi sana mitandaoni, lakini cha kushangaza, sijajua kama Watanzania ama kuna baadhi ya watu tumekosa utu, tumekosa ubinadamu kiasi kwamba tunaacha tukio zito kama lile la yule kijana Temba ambaye amefariki. Na watu wasanii wengi wakawa wanashabikia ile tukio la mbwa wa Manunu, na wengine wametuma salamu za rambirambi, wengine wameenda kutoa pole na kulala matanga kabisa msibani. Kama mwinjilisti, labda tukija kwenye masuala mazima ya kiimani, wewe unalizungumzia ile tukio ambalo limetokea?
Sawa ndugu mtangazaji Mkole, namshukuru Mungu na kwa mwaliko huu mzuri ambao nimealikwa, na ninajua kabisa tutafika hatua nzuri, lakini kwenye maisha haya na kwa kitendo kilichofanyika sio kizuri, sio kizuri, na kitendo ambacho kinasikitisha na kitendo ambacho kinaumiza sana, hasa kwa jamii ya watu wakubwa ambao wanayotazama duniani, kwa sababu jambo lolote ambalo utakalolifanya kwa sasa duniani kuna watu wengi wataiga, liwe jambo baya liwe jambo zuri, watu watakuiga. Na kwa kawaida Mungu anapomweka mtu duniani amemweka kwa sababu kuna swala limekosekana kujibika, lakini wewe ni lazima ulijibu. Na kwa swala kama hili haliwezi kufundisha jamii kwa hali ya usalama sana. Ni swala ambalo limefanyika, ni swala baya sana, ni swala baya sana na ni swala ambalo linaumiza. Na tukirudi kwenye nafasi nyingine ya ufafanuzi, lazima tuangalie tukiwa duniani, lazima tujue kwanza, tumwelewe Mungu, tuelewe watu na tumjue shetani.
Ndio.
Tumwelewe Mungu, tujue watu na tumwelewe shetani.
Ndio.
La hili swala ambalo kwa kibinadamu hapa sasa hatumwelewi Mungu, hapa tunamwelewa shetani na mtu.
Ndio.
Tunamwelewa shetani na mtu.
Kivipi?
Na sawa sawa, ndugu mtangazaji, kitendo ambacho kimefanyika hiki hakipo kwenye upande wa kimungu kabisa. Hakipo kwenye upande wa kimungu kabisa. Kumwacha uumbaji wa Mungu binadamu ambaye Mungu amemuumba rasmi, alafu ukashindwa kushughulikia swala la binadamu mwenzako, ukienda kushughulikia msiba wa mnyama, huu ni unyama. Huu ni unyama, huu ni unyama na halina fundisho zuri mbele ya jamii ya watu.
Na labda tukija kwenye upande wa dini, wewe kama ni mwinjilisti, na wanyama pia ni viumbe wa Mwenyezi Mungu. Kwenye kitabu tukirudi kwenye vitabu tunazungumziaje hili swala ambalo limefanyika kwamba je, mnyama akifariki kama hivi mbwa ama na wanyama wengine, kwamba tunaweza tukawekea misiba, tukaweka matanga, watu wakalia, tukapika vyakula watu wakala, na kutokazika vile kama vile tunavyozika binadamu. Kwenye mambo ya kiimani imekaje?
Kwenye swala la kiimani tangu Torati na tukizungumzia tangu Adamu mpaka Yesu mpaka hapa tulipo sasa, hilo swala halijawahi kufanyika mahali popote. Na ukiona mtu yeyote ambaye alifanya, kumbuka huyo mtu alimfanya kuwa Mungu wake. Na kwa sababu gani? Mungu alipowaumba mwanadamu akamweka kwenye bustani ya Eden, akamweka kwenye bustani ya Eden. Kumbuka alimpa kila kitu akimiliki chini ya jua.
Ndiyo.
Lakini pia kwenye swala la wanyama, Mungu alimwekea wanadamu wanyama kuwa ni sehemu ya kuwamiliki, sio wamiliki, na yeye atawale, si wamtawale, si ndio?
Ndiyo. Ndiyo.
Na awape sehemu ya kuwatunza wanyama, si yeye wamtunze. Lakini kwenye upande mwingine hatujapewa nafasi ya kwamba binadamu mnyama afe afanyiwe msiba, afanyiwe matanga, kwamba awekewe kwamba urasmi mkubwa sana. Hapana, hapana. Maana Adamu alipokuja wanyama akaambia, Mungu alimwambia, hebu nitajie majina hawa watu, nitajie majina.
Ndiyo.
Akaambia, wewe utaitwa mbwa, wewe utaitwa kuku, wewe utaitwa tumbili, wewe utaitwa hiki na wewe utaitwa hiki.
Ndiyo. Ndiyo.
Na alipoumba akasema, nimekupa hawa uwamiliki hawa, uwamiliki hawa. Na tulikuwa tukiona kwenye safari nzima hata ya kutoa sadaka, walikuwa wachukuliwi wanadamu wakachomwe moto kama sadaka, walikuwa wanachukuliwa wanyama, wanafanyiwa sadaka inaenda kuchukuliwa na kuchomwa moto, nyama naangamizwa, moshi unaenda.
Ndiyo.
Ilikuwa ni sehemu ya matoleo mbele za Mungu, lakini haikuwa ni sehemu ya kwamba maana huyu azikwe kirasmi. Kwa sababu gani? Mnyama hajapangiwa kulisi ufalme wa Mungu. Aliyepangiwa kulisi ufalme wa Mungu ni binadamu.
Ndiyo.
Mnyama hana makao ya kudumu mbinguni.
Ndiyo.
Aliyewekewa makao ya kudumu ni binadamu.
Ni binadamu.
Lakini kwa huyu alichokifanya ni swala ambalo la ukufuru. Kafanya jambo baya na ni swala ambalo la kikufuru. Na hili swala ni laana. Na inawezekana huyu ndo alikuwa Mungu wake kwenye moyo wake. Hana Mungu. Huyo kwenye upande hana Mungu. Huyu ni mnyama duniani, huyu ni mnyama. Yaani kama yule mbwa alivyokuwa yeye ni mnyama, na huyu pia ni mnyama. Na wale walienda kushabikia lile swala, na wao pia ni wanyama. Yaani wao pia ni wanyama.
Maana kwa sababu ni wasanii maarufu, ni wasanii wakubwa ambao tumezoea kuwaona katika baadhi ya tamthilia mbalimbali, lakini ukiacha tamthilia mbalimbali, wao ni tunasema kwamba msanii ni kioo cha jamii, ambao tunaona katika mambo mbalimbali hizo tamthilia ambazo wao wanazoigiza, kuna nyingine ni za kufundisha. Sasa wao ndio tunawategemea sisi watufundishe mambo mazuri, lakini kwenye hili ambalo limetokea, unahisi Watanzania ama watu ambao wanawaangalia wamejifunza kitu gani?
Mimi na wahisi wa Tanzania wasijifunze ujinga huu. Huu ujinga umepitiliza. Sisi watumishi na tunaelewa kwamba nini kinachoendelea. Ulimwengu sasa umeharibika.
Ndiyo.
Na kila mtu atakuja na mafundisho yake.
Ndiyo.
Watu wasijifundishe ujinga huu. Wasijifundishe kabisa. Na wanapoona hali kama hii, naomba waifute kwenye akili yao.
Pengine labda alimfanya kama mtoto wake kwa sababu hakubahatika kupata mtoto. Akawa anamlea kama mtoto. Yale mahitaji yote ambayo anahitaji binadamu kupewa, yule mbwa alikuwa anapatiwa. Na pengine pia yule mbwa alikuwa anakula vizuri, hata binadamu hali kama anavyokula yule mbwa. Hata pakulala alikuwa analala pahala pazuri. Hata nguo zake alizokuwa anavishwa ni nguo za gharama pia. Tofauti na hata binadamu mwingine wa kawaida huwezi kununua hizo nguo ambazo Wema Sepetu alikuwa akimnunulia yule mbwa wake Manunu. Labda pengine ndo imemfanya kwake iwe ni tukio kubwa kwa sababu hana mtoto, kamfanya kama mtoto wake. Je, katika kiimani, katika misingi ya dini, binadamu tunaweza kutumia wanyama kama watoto, tukawalea kama watoto wetu, yani kama binadamu, inaruhusiwa?
Hairuhusiwi. Kwa sababu gani? Maandiko ukisoma kwenye vitabu vingi kama kitabu cha Yakobo inasema imani au dini kamili ni ile mtu kuwatembelea wajane na watoto yatima.
Ndio.
Watoto yatima, wajane na ndugu. Wema Sepetu sio kama kukosa mtoto, sio kama hana ndugu. Na sio kama kukosa mtoto kwamba yatima hamna, wajane hamna, watu wasiojiweza hakuna. Wapo. Wapo. Familia zenye hali ngumu zipo. Na watu ambao wameshindwa pia kusoma kwa ajili ya kukosa ada na vyakula wapo.
Ndio.
Ingefaa kuchukua hata mmoja, angemweka ndani mwake, angemthamini, angembeba, Angemtengenezea. Lakini ndugu mtangazaji, ngoja nikusaidie kitu hapa. Kuabudu maana yake nini? Kuabudu maana yake ni mtu kumweka Mungu kuwa ni kitu cha kwanza kwenye moyo wako.
Ndio.
Yaani kwa mfano wewe ukaja ukamweka Mungu kuwa wa kwanza kwenye moyo wako, utamsikiliza yeye, utamhudumia yeye, utatumika kwa ajili ya yeye, kwa sababu umemweka kuwa wa kwanza kwenye moyo wako.
Ndio.
Yule alimweka mbwa wa kwanza kwenye moyo wake, akumweka binadamu. Na ndio maana ule msiba wa yule kijana ulipotokea haukuonekana ni wa maana, kwa sababu si mtu aliyemweka kwenye moyo wake.
Ndio.
Alimweka mbwa kwenye moyo wake. Sasa yule, kwa tafsiri nyingine, mbwa alikuwa ni sehemu ya Mungu wake, na anajua sababu ya yeye kumfanyia vile.
Ambapo sisi wengine hatujui.
Sisi wengine limekuwa ni fumbo kwenye maisha yetu. Yeye anajua kwamba kwa nini anamfanyia mbwa vile.
Ndio.
Ikiwa kuna watoto yatima, kuna wajane, kuna watu wasiojiweza. Yeye akapambana na mbwa.
Ana ndugu pia.
Ana ndugu pia.
Kutokana yeye na umaarufu wake na ustaa.
Yes,
si kwamba ndugu zake wote basi wana pesa. Lazima atakuwa na ndugu wa hali ya chini ambao angeweza pia akawasaidia. Ama kuna watoto yatima, tunaona kama kuna wasanii wengine wanaadapt watoto. Utakuta wasanii kama kina Lady Jaydee, anaweza amechukua mtoto mpaka anamlea kama mtoto wake na yuko vizuri kabisa.
Kuna vitu unavyoviona vitafakari kwanza. Usiigeige tu, usibebwe na upepo upepo tu.
Ndio.
Utafika mahali utadondoka pabaya. Hili swala alilofanya huyo Wema usiige, si swala zuri. Hata kama una uwezo, hata kama una fedha, hata kama una mali, una nguvu, hata kama umesoma kiasi gani, kuwa makini na maisha ya leo. Mbinguni hakuna ukawaida. Mbinguni kuna mtu kumwelewa Mungu, kuna mtu kukaa sawa na Mungu, kuna mtu kukaa pamoja na Mungu.
Asante. Basi mtazamaji wa Akida Online TV, sisi mpaka kufikia hapa tuseme tu kwamba hatuna la ziada kwa siku ya leo. Tunachokusii tu kwamba endelea kuwa nasi kila siku na wakati wote. Endelea kutembelea katika YouTube channel yetu, lakini pia pamoja ukitembea hakikisha una subscribe, unabonyeza kile kikengele pale, mambo yanakwenda vizuri kabisa. Tunawashukuru sana Kulasi Executive Lodge ambao unapatikana maeneo ya Kirikiri, ndio hapa ambapo tumepata nafasi ya leo ya kuweza kutulia. Tumebarizi vizuri kabisa, maeneo mazuri, sehemu nzuri. Na wewe kama unataka sehemu iliyotulia, unataka sehemu ya utulivu, kutuliza nafsi yako, umekuja upo kikazi ama kivyovyote, basi nikwambie tu kwamba fika Kulasi, ndio sehemu nzuri kabisa yenye ulinzi wa kutosha na usalama wako wewe pamoja na mali yako. Sehemu kubwa ya parking ya usafiri wako pia inapatikana, lakini pia vivyo kuna stand generator, hata umeme ukikatika, Kulasi wao bado wanawakawaka na kumeremeta. Asante sana.
Amen.